Baby, vitu ulivyonipa leo sio poa yani. Yaani ndio maana kila saa nakuwa nakuwaza na kufikiria. Maono yako sio poa ujue. Yaani mwanamke mimi unaniweza?
Nakuweza.
Hatari sana.
Kweli?
Yaani mwanamke.
Kwani vitu gani?
Yaani
Poa mimi. Mke wangu mwenyewe. Wife material. Mtu ananichukulia kiboya boya.
Umefurahi? Acha basi kunitania.
nimeenjoy sana. Na huyo mume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu ni fundi viatu.
Da, fundi viatu. Fundi viatu anamiliki mtoto mzuri kama wewe.
Basi tu.
Basi sawa, tuachane na yaani hapa nataka nikuandalie kama milioni 5 hivi tumie ndani ya wiki moja.
Kweli baby?
Alafu pia nataka nitafute siku 3, yaani ndani ya siku 3 nitafute shilingi kama milioni 30 hivi. Nachotaka mimi yani, huyu mwanaume akafanya kazi mbali, sitaki nimuone kabisa maeneo. Yaani ili tuweze kuishi vizuri mimi na wewe. Unaonaje?
Yaani imekaa vizuri. Wow, kusomea tu.
Ndio maana nakupenda.
Nimeipenda hiyo.
Ndio maana nakupenda.
Kweli?
Yaani nafanya yote hayo kwa ajili yako.
Yaani lazima nimsubirie aje hapa. Milioni 5. Sasa akinipa milioni 5 sitaenda kufanya mambo yangu kibosi kabisa mimi. Yaani shilingi milioni 5 lazima anipe mimi. 5. Yaani lazima nimsubirie huyu mtoto mimi. Na hapo hapo, hapo hapo tulia.
Wow, mume wangu.
Naomba hiyo shilingi milioni 5. Ah, nini? Nipe hiyo milioni 5 sasa. Na unipe tena, mwambie huyo bwana wako, sawa? Anipe nazo milioni 30 alosema atanigea, sio nielewa sijui. Akwa yani nami namwachia kakae na huko huko maisha yote mkaishi huko, anigee hizo milioni 5.
Ulijuaje?
Sasa unipe hiyo hela wewe.